Mapokeo umeyaonaje kwa Tanzania? Lakini kubwa zaidi leo tunaenda kuzindua kitu kikubwa sana, swala la mirabaha kwa wasanii, lakini kubwa ambalo linatolewa macho ni kuhusu tuzo za muziki Tanzania ambazo zilisimama takriban miaka 7 nyuma. Kipi hasa kama wizara, ukiwa kama katibu, kimewasukuma upya kuzirejesha tena hizi tuzo za muziki Tanzania?
Asante. Kama mlivyosema, leo tunafanya makubwa mawili. Tuzo tunaanza mchakato, sio kwamba leo tunatoa tuzo. Mchakato ambao mwezi Machi tarehe 26, stay tuned, get ready, kwamba ndio siku ambayo tuzo za kwanza baada ya miaka 7 ya kupotea tuzo nchini zitafanyika Machi 26. Lakini pia leo tunazindua utoaji wa mirabaha kwa wasanii ambao kazi zao zimetumika sana kwenye mitandao, kwenye radio na kwenye TV na maeneo mengine. Sasa ni michakato ambayo ilisimama muda mrefu. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake ambayo wizara tumeyafanyia kazi, lakini tuwashukuru wadau. Sisi wizara sasa hivi tunakutana na wadau karibu kila siku, tunazungumza nao vijana. Ulikuwa ukizungumza na wasanii mambo makubwa matatu, mawili ni tuzo na masuala ya mirabaha. Kwa hiyo mirabaha nayo mara ya mwisho ilitolewa 2019, leo 22 tunarudisha, na kwa upande wa mirabaha itakuwa kila baada ya miezi 6 tutakuwa tunakutana hapa kama kawaida, na dangu utakuwepo mpunga, mzigo unagawanywa, watu wanaendelea na maisha. Umenielewa? Kila miezi 6 tutakuwa tunatoa. Tuzo zitakuwa za kila mwaka. Kwa hiyo ni masuala makubwa sana, moja yanayoonyesha serikali yenu iko kazini, inafanya kazi kubwa kuhakikisha hizi sekta hatuishii kulalamika, kuongea ama story mengi. Kuna mambo yanafanyika ambayo yanatuonyesha tunapiga hatua. Leo tunaasisi mchakato wa tuzo za kwanza za serikali. Nyingine zilikuwa zinaratibiwa labda na wadau. Hizi ni tuzo za kwanza ambazo mwezi Machi serikali inasema, wanangwe, mmefanya kazi kubwa kwa mwaka mzima uliopita, tuwape zawadi wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba tu tuzipokee na watu wajiandae kushinda na kushindwa.
Okay, speaking of tuzo, tumeona miaka 7 iliyopita mtu alikuwa anapewa tuzo lakini anapewa kiasi cha fedha. Tuzo hizi zitaendana na fedha na itasoma MM, maana kipindi kile zilikuwa ni laki laki, laki kadhaa wengine.
Ndio maana nimekuambia hizi ni tuzo tofauti kabisa, ni tuzo za serikali moja kwa moja.
Kwa hiyo mwaka huu
Ndio maana zinaitwa Tanzania Music Awards. Kwa hiyo tusivuke mto kabla hatujafika mtoni. Ni Machi leo tunazindua tu, tutasikia maelezo utaratibu ni upi, lakini kubwa ni kwamba ni tuzo za serikali. Lazima tutoe zawadi ambayo kijana ambaye amefanya kazi bora kwa muda ambao tuzo zinatolewa awe na kumbukumbu. Kwa hiyo hayo ya masuala ya zawadi zitakuwaje? Si unajua hii ni serikali.
Okay,
Unaweza ukashangaa tuzo moja hapo unateuliwa kuwa katibu mkuu. Dr. Abasi anapumzika.
speaking of umesema Machi 26 ndo zinatolewa tuzo.
Yes. Ndio.
Leo tuko Januari 28.
Ndio.
Tayari tushaimaliza Januari.
Ndio.
Tunaingia Februari. Ina maana tuzo zina mwezi mmoja na wiki kama 3.
Ni siku 60 zijazo.
Siku 60 ni kama miezi miwili kwenda kuweza kupata tuzo.
Siku 60. Yes. Ndio.
Na tuliona tuzo za awali zilizopita zilikuwa zinachukua muda kidogo, wadau mnakaa, mnajadili, wanajadili kategori gani aingie nani, mchakato wa kupiga kura ukoje. Hizi zitakuwaje hasa kwa kipindi cha siku 60?
Ya, swali lako muhimu sana, lakini hiyo mchakato ulishaanza. Yaani hizo hatua zote tulizosema wewe hazianzi leo. Hadi tunaongea leo wadau walishakaa kupitia Shirikisho la Muziki Tanzania, Chama cha Muziki wa Kizazi Kipya, Chama cha Muziki wa Dansi, wadau wote wameshiriki kwenye kuandaa, kwenye kuwepo kwenye kamati ipo, wameshiriki kwenye kutengeneza majaji ambao hawatajulikana kwanza kwa ajili ya usiri, sio ukawavamia vamia na wewe una single moja tu unataka kuwa video bora ya mwaka. Lakini kubwa ni kwamba ni miezi mingi sana imetumika, karibu miezi 5 4 huko nyuma. Kuna kazi imeshafanyika mpaka leo unapoona zinazinduliwa. Kwa hiyo tunazindua leo ni kwamba hatua ya mwisho kabisa ni ile robo tatu ya mwisho ya watu sasa waanze kuleta kazi zao zichambuliwe, tukapeane zawadi.
Kipindi hichi ambacho tuzo zilikuwa hazipo, watu tayari walishajitengenezea tayari dhana zao ya kwamba pengine msanii bora anaweza kupatikana kwa kutokana na kazi yake kutazamwa zaidi kwenye platform na vitu kama hivyo. Tumejipanga vipi kama serikali na wadau ambao wanasimamia hizi tuzo kuhakikisha tunaona kazi bora ifuatiliwe kwa vile ambavyo ubora wake utakuwepo, tofauti na platform?
Na ndio tunachosema, yani hizi ni tuzo, ni tofauti na matakwa ya mtu binafsi. Kwa hiyo kuna majaji ambao ni mabingwa kwenye muziki. Kama ni filamu bora, amini video bora ya mwaka, maana yake kuna mabingwa wa kuangalia lights, kuangalia sound. Kuna vitu ambavyo lazima wasanii wetu wafahamu, na ndio maana labda wakati fulani tunakwenda nje huko tunababaika. Tuzo haiangaliwi trending, ulitrendi kiasi gani labda kwenye sijui mtandao gani.
Kwenye tuzo unaangaliwa ubora wa kile kinachotakiwa. Kama wanasema wimbo bora wa mwaka, maana yake unaangaliwa mashairi, yanaweza yakaangaliwa masuala kama hayo. Lakini kama ni video, kuna genre za kuangaliwa. Kwa hiyo ninachosema hizi ni tuzo. Sio mtu kuja kwamba mtu maarufu zaidi Tanzania ndo ataongoza labda milele. Hapana. Hii ni tuzo, utaleta kazi yako, ni kazi itakayoangaliwa, sio ya nani. Kwa sababu kuna tuzo itakayoangalia msanii bora, ataangaliwa mtu kwa ujumla wake. Tuzo kama inaangalia video bora, itaangalia video, sio mtu. Kama tuzo inasema ni mchezaji bora, video vixen bora au mcheza show bora, ataangaliwa mcheza show na sio lebo anayotoka au radio au TV anayotoka au anatoka mtaa gani. Kwa hiyo hili nalo niliseme mapema, majaji wataangalia kazi iliyowasilishwa, sio mtu aliyowasilisha, kwamba ulikuja na benzi au ulikuja kwa bajaji, hapana. Kwa hiyo hili nalo ni muhimu, tuwasisitize vijana wetu waendelee kuzalisha kazi zilizo bora, maproducer wazalishe kazi hizo bora, sound ziwe vizuri, watu wa video wazalishe video bora. Tukifanya vizuri ndani ya nchi, maana yake hata kwenda nje huko tunakopeleka tutazidi kuwa more competitive. Ndio lengo la hizi tuzo, kwamba kazi ziwe bora, na tutakachofanya kabla ya kutoa tuzo, wasanii watafanyiwa academy ya siku 2 kuelezwa kile majaji walichokiona. Na baada ya tuzo pia kasoro zote zilizoonekana, iwe ni kwenye video, iwe ni kwenye nini, kutakuwa na academy nyingine, kama ambavyo kwa sasa hivi kwenye tuzo za filamu tumetoa mwezi wa 12, mwezi ujao wa pili tutafanya academy, tutaita wasanii wote walioshiriki kwenye tuzo za filamu, makosa yalikuwa wapi na wapi pazuri pa kuendeleza.
Kwa hivyo mheshimiwa,
Okay, filamu tuliona uliwapa nafasi mkoa wa Mbeya. Ndo zilienda kutolewa tuzo za filamu.
Ndio.
Hizi za muziki nazo zinapewa nafasi mkoa gani hasa?
Mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Dar es Salaam tutakutana tena hapa ama tutakutana sehemu nyingine?
Tunarejea nyumbani, tutakutana hapa hapa.
Dokta, tumalize na hili labda.
Hapa hapa da.
Tumalize na hili dokta.
Ndio.
Tunaomba uliweke sawa kidogo. Kuna wasanii ambao wamepoteza imani na tuzo za ndani. Wengi wanaamini kwamba tuzo za nje ndio tuzo ambazo zinalenga viwango vyao. Je, kama serikali mmejiandaje na mmejipangaje kuweza kuongeza ushawishi kwa wasanii wengi kuja kugombea kwenye hizi tuzo hizi?
Kwanza hizo tuzo za ndani walizopoteza nazo imani sijui ni zipi. Maana hamna tuzo. Mimi sijaona tuzo. Labda kuna mtu tu chochoroni sehemu fulani kaamua atoe tuzo. Hakuna tuzo Tanzania. Kwa hizi ndio tuzo za kwanza zinarejea kubwa zenye hadhi unayoiona leo, ndio maana blaza huko hapa.
Okay.
Wewe mara mwisho kwenda kwenye tuzo lini? Wewe mwenyewe mtangazaji jipime. Kwa hiyo unakuta hakuna tuzo. Hilo la kwanza. Na ndio maana hata timu za taifa si unachukua wachezaji wanaofanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Kwenye muziki wetu hakuna tuzo ya maana inayomfanya msanii ajipime, ajue vigezo, aboreshe kazi, aweze kwenda nje. Kwa hiyo huko nje wanakokwenda wengi wanafeli. Wachache sana wanachukua tuzo za nje. Sisi tunaamini mchakato huu utaongeza idadi ya wasanii wa Tanzania wanaopata tuzo kubwa duniani, kwa sababu watakuwa wanajipima nyumbani kwenye uwanja wa nyumbani, alafu baadaye wanapata uzoefu na ubora kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hata huko nje kimsingi wengi wamekuwa wakilalamika, baadhi ya tuzo wanakosa katika mazingira tata, lakini nafikiri tukiboresha ndani tukajua vigezo na kujipanga, tuzo nyingi za nje tutachukua.
pengine tutakuwa
Tuzo kwetu Tanzania tuko vizuri.
Asante sana kwa muda.